Oye! Patali safi! Aida Haule oye! Piga makofi kwa Patali na kwa Aida Haule. Asante. Niliyesimama mbele yenu naitwa ndugu Laston Samson Sambilimwaya, kwenye mabano najiita Mwakwasa Original, mzee wa tabasamu. Nimepewa nafasi kama mwenyekiti wa kitongoji Itimba kwamba niwe na machache. Kabla sijasema kwa mheshimiwa diwani, niseme kwa mheshimiwa Patali. Mimi Patali namfahamu toka siku nyingi, nikiwa naimba vijana, nikiwa na ndugu yake mmoja anaitwa Gift au Zigo. Watu wa Itimba mnamfahamu, alikuwa ni maarufu kwa kupiga magitaa. Kwa hiyo Patali namfahamu, nafahamu jitihada zake toka akiwa kwenye vijana pale Ikumbi, anasali kanisa la Uinjilisti. Kwa hiyo nafahamu kwamba kwenye jimbo hili tumepata mtu sahihi anayejali shida za watu kwenye raha na starehe, na mimi tutakuwa naye Patali shida. Patali oye! Sina sababu ya kumweleza kero kwa sababu kabla hajagombea nilimpa kero za Itimba. Kwa hiyo naamini hapa atakuja kusema nilichomwagiza kwamba atatufanyia ni nini. Na Patali ni mtu anayeitikia, ni mtiifu na namuelewa vizuri kwamba tumepata jembe. Tuseme jembe oye! Lakini nije kwa Aida ambaye ni mgombea udiwani, na mimi nilikuwa mgombea mwenzake kwenye udiwani, nilipata nafasi ya tatu. Kwenye siasa iko hivi, anayekuwa ameshinda wote tunaungana naye. Kwa hiyo naomba wananchi wangu wa Itimba, kula za diwani ni kwa Aida Haule. Naomba tukapoteza kula kwenda kwenye chama kingine. Wangapi tutawapa kula hawa wagombea? Tuoshe mikono. Na kuhakikishia dada Aida mgombea udiwani, usiwe na hofu Itimba. Watakaotuharibia hizi kampeni ni wakereketwa wetu ambao wanaanza kuchodoana maneno baadaye, lakini sisi wagombea yalisha kwenye kula za maoni. Kwa hiyo waondoe hofu wagombea. Aida, ondoa hofu kwamba kula za Itimba hazitapotea, wanajua kula kutiki ni kwa Aida Haule. Ukienda kwa mbunge.